Maisha ya sasa, msikilizaji, watu wanapitia mambo mengi sana. Watu wanakumbana na mambo mengi. Ya moja ya hekima muhimu kwenye maisha inayonisaidia ni kujua kuwa sitakiwi kulazimisha kushinda kwenye kila mabishano na kutofautiana. Kutofautiana kupo, mabishano yapo, yatajitokeza hata leo. Moja ya hekima muhimu kwenye maisha inayonisaidia ni kujua kuwa sitakiwi kulazimisha kushinda kwenye kila mabishano na kutofautiana. Katika maisha ni muhimu kuwa mtu wa kupima mambo. Wewe leo hii uko kwenye ndoa, lazima ujue unaweza aje kupima mambo. Kuna wakati unaweza kupata ushindi kwenye jambo moja, ila ukawa umeshindwa kwenye mambo mengine mengi sana. Kuna wakati amua kumaliza ugomvi kwa kukubali kushindwa ili utunze amani yako. Yaani unakubali kumaliza ugomvi kwa kukubali kushindwa ili utunze amani yako. Kuna wakati amani yako ni muhimu kuliko kushinda hoja. Haya utayapata ndani ya ndoa, utayapata katika maeneo tofauti, kwamba afadhali upate kumaliza ugomvi, ukubali kushindwa ili utunze amani yako. Kuna wakati amani yako ni muhimu kuliko kushinda hoja. Usisahau kuwa kuna watu walilazimisha kushinda ila wakapoteza mahusiano. Usijali utaonekanaje kama ukipima ushindi unaotafutwa hautakudhuru ukimpatia, basi amua kumpatia, ubakie na amani yako, uwape ushindi wao. Sio kila wakati unapowapa ushindi ina maana umeshindwa. Kuna wakati umeshinda kwa namna ambayo wao hawajui. Sasa haya maneno ninajua sana watu wengi sana hawawezi wakaweza kuelewa, lakini lacha mimi nikulete karibu sana na maisha ya kawaida kwenye ndoa. Kwenye ndoa tu, maisha ya kawaida ndani ya ndoa. Ya ndani ya ndoa. Ndoa ni ya watu wawili wapuzi. Ndoa ni ya watu wawili wapuzi ambao kila mmoja ameamua kuwa mpuzi katika mambo fulani, na wote wanajua upuzi wao ndio nguvu ya kuongeza upuzi. Upuzi wao tu huo unakuwa ndio nguvu ya kuongeza upuzi. Mkiwa wote wajuaji pembe juu ndani ya ndoa, hamwezi mkaishi kwenye hiyo ndoa. Viburi sana. Hakuna mpuzi wa kujishusha na akaonekana mpuzi kwenye mambo fulani. Ndoa haitaki wajuaji wawili. Ndoa ambayo ina wajuaji wawili hawaishi. Haka safari kanako hitaji upuzi Promax ni ndani ya ndoa. Kanaweza kuwa na uchungu uliochanganywa na upuzi wa kutokupuuzia mambo. Upuzi wao, watu ambao wamekaa kwenye ndoa, upuzi wao umewapatia maisha. Hawaigi mtu na washindani na mtu. Upuzi wao, kila mtu ana mapungufu kibao katika ndoa. Upuzi wao, kuna mmoja amechagua kuwa low profile, ameamua kunyamaza tu. Unapata mke ni mkali sana, lakini mume ametulia. Si kwamba mume ni mpole, ameamua kuwa mpole, ameamua kukaa kipuuzi puuzi. Unaweza pata mke ameamua kutulia, mume ye ndio simba wa nyika. Upuzi wao. Kuna mmoja amechagua tu low profile. Upuzi wao. Pesa ya mke ni yake, ya mume ya familia. Upuzi wao. Msaidizi akiona kumepwaya anasaidia, sio lazima. Akikomaa atasaidia, asipokomaa atapaki virago vyake na kuondoka. Utajua sasa aliyekomaa ni yupi na asiyekomaa ni yupi. Upuzi wao. Ukija na umbea wako ya katika watu ambao wana upuzi wao, wanakuangalia na wanaanza kukujadili. Wanakuangalia baada ya kumwaga sumu, wanaanza kupeana wenyewe taarifa.
Wana upuuzi fulani, watu walio na upuuzi kwenye ndoa yao. Upuuzi wao, baba ndio kiongozi wa familia, ubabe wake kwenye jambo la msingi unapewa tafu na mbabe mwenzie anaongozwa. Upuuzi wao, wanagombana mchuno siku moja, alafu wanatumiana message. Hivi tunagombania lipi jamani? Upuuzi wao, hawalingani, kila mtu ana uwezo wa kipekee, wanatumainiana. Hao ni watu ambao ni wapuuzi kwenye ndoa. Hawalingani ndio, lakini hawashindani, wanatumainiana. Upuuzi wao, ukizingua unapewa makavu, meza au tema. Hao ni watu ambao wana upuuzi wao. Upuuzi wao, kuna mstari hawavuki. Hata wakibishana namna gani, huyu anajua nikivuka hapa nimekosea. Upuuzi wao, Mungu kwanza, mengine yanafuata. Watu walio kwenye ndoa nimesimama hawamwachi Mungu jamani. Upuuzi wao, tofauti zao, uzuri wao. Wanatumia tofauti zao kujengana na sio kubomoana. Sio ati kwamba utakutana na mtu ambaye amekamilika mia kwa mia, lakini katika ile unajua mnajengana, hawabomoani, hawashindani, yeah? Hawafanyi investment kwa kujificha. Upuuzi wao, kama walivyokutana wawili, walikubaliana sisi kwanza, basi na mgogoro wao kwa msaada wa Mungu wanaulizana wenyewe, ni lazima mmoja awe mpuzi. Acha niseme hivi nikinapomalizia kwenye bao la asubuhi, upuzi unalipa. Chukua kijiko kidogo cha chai, weka upuzi, changanya na maji ya kipuzi. Kijiko kidogo cha chai weka hapo na kaa unyenyekevu fulani ka kijiko kadogo, alafu vijiko vikubwa viwili vya hofu ya Mungu koroga hapo. Kunywa kila siku. Lazima uwe mpuzi Pro Max. Miaka itakatika ikienda ikirudi, mkiwa pamoja, kwa sababu mmeamua kuwa wapuzi. Lakini leta kaujuaji yako. Wewe ni mjuaji, mke wako ni mjuaji, mume wako ni mjuaji. Walai, hamtatoboa. Hamtatoboa. Yeah, hamtatoboa. Kwa sababu wapuuzi wawili wanaishi miaka mingi sana. Lakini wale wajuaji wawili hawawezi ishi. Kila siku ni kugombana usiku na mchana. Na hilo ndilo bao la asubuhi.